Cha kwanza kabisa ambacho kinasambaratisha ndoa yako ni ubakhili. Yaani mwanamume yuko na pesa lakini familia yake anaifanyia ubakhili. Na mke kabisa anajua mume wangu ana pesa. Afadhali ya kwamba mke wako akusome na akujue ya kwamba mume wangu huwa ikifika tarehe 1, 2, 3 mpaka tarehe 10 hapo tunakula vizuri kwa sababu pesa hii ipo ndani ya nyumba. Baada ya hapo anajua tunakaa ngumu kiasi, lakini kila ikifika tarehe 1 alhamdulillah, maisha kidogo yanafanya nini? Yanabadilika. We haujulikani siku wapokea mshahara, siku upokei mshahara, maisha ni magumu ndani ya nyumba. Ukiwa bakhili unatoa nafasi ya kuisambaratisha ndoa. Jambo la pili ni kukosa muda kukaa na familia yako nyumbani. Baadhi ya sisi wanaume tunaona kule kuzunguka na kuzurura na kufanya mambo fulani ndio bora zaidi kuliko kutenga muda na kukaa na familia zetu majumbani. Yule mwanamke huwa anaumia sana anapokukosa nyumbani. Tuelewane Kiswahili. Simaanishi ya kwamba uache kazi ya watu uje ukae na mkeo. Namaanisha ya kwamba wakati ule ambapo unajulikana haupo kazini, nenda nyumbani, wahi nyumbani, ukakae na familia yako, mubadilishane mawazo. Mke wako pia anahitaji ushauri wako na wewe unahitaji ushauri wa mke wako. Maisha magumu, watu wabadilishane mawazo. Lakini wewe huonekani hata nyumbani, shekhe. Ukionekana usiku saa 4, ukija umechoka kaji ng'ombe. Chakula wapewa chakula, wapiga mzee, kama ni maji uoge, wakati mwingine hata uogi, wapiga kwenye kitanda unguruma. Mnakutana alfajiri asubuhi. Kukosa wakati familia yako na wewe inachangia talaka ndani ya nyumba. Jambo la tatu ambalo kwamba linachangia uharibifu wa ndoa zetu ni ukali. Yaani mwanamume eti anaonekana kuwa yeye ni mwanamume pale anapokuja ndani ya nyumba, mke wake, watoto wake wote wamejikunja kwa wakati huo. Kwa sababu gani? Mzee kaingia, shehe. Mwanamke atafuta kijikochi kule akae tuli, asubiri amri basi. Lete chakula. Mbona chakula hakina chumvi vizuri? Sikupi pesa ya kutosha. Yaani mwanamke anakuwa kama mfungwa pale ndani ya nyumba, yani hajielewi elewi, mguu ndani mguu nje. Shekhe, unakuwa mkali, kuna kukosea pia. Yawezekana yule mwanamke katika kuweka chumvi mkono ulicheza kiasi, ile chumvi kaingia nyingi. Wewe leo umepewa chakula kile, shekhe, tumia busara na hikima basi. Ukija ukifanya namna hii, msifu badala ya kumkejeli, msifu. Sio nataka kujenga ndoa. Mashaallah, leo mke wangu chakula kizuri sana. Mwenyezi Mungu akuongoze inshallah. Huku umemsifu kwa muombea dua, Mungu amuongoze. Kwa sababu gani? Ameteleza. Umetumia hikma shekhe. Lakini leo chakula kimeletwa, umeonja tu namna hii. He. Unamzaba kofi mtoto wa watu shekhe, anaanguka kisa ya chumvi tu. Unaipenda kweli ndoa yako?